Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala ibadihi alladhina istafa wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha al mushrikun. Wa ba'du, na hakika tumechoka na maneno mfululizo tangu asubuhi mpaka saa hizi. Kwa uzoefu wangu, yakiongezwa mengine yale ya mwanzo huwa yanatoka. Kwa hiyo sipendi niwachoshe, nitazungumza kwa muda mfupi sana. Mazungumzo yangu katika muda huu ni nasaha moja tu ambayo ametunasihi kipenzi chetu, kiongozi wetu, mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha sa'altumullaha aljanna fasaluhu alfirdausa li'annahu a'la darajati aljanna. Maneno mafupi lakini yana maana pana sana. Waumini, munapomuomba Allah pepo, muombeni pepo ya Firdaus, kwa sababu Firdaus ndiyo daraja ya juu kabisa ya pepo. Kwa mumin anayeyakini na imani yake, anajua duniani ni mahala pa mpito, na anajua thamani ya hapa duniani. Umri aliyopewa ndiyo rasilimali itakayomfanya yeye akakae kwenye daraja gani kesho peponi. Kwa hiyo mumin huwa yuko makini sana katika matumizi ya muda na kuchagua matendo ya kufanya, akatafuta yale yenye thamani zaidi na akayafanya vizuri zaidi, ili thamani ya kazi yake iwe bora zaidi, apate ujira mkubwa. Na ndiyo lengo la maneno hayo ya Mtume. Waumini wote wanafanya amali za kheri, lakini wengine wanakuwa na tabia ya kufanya halafu wakaharibu walichokifanya, jambo ambalo hata Allah ametuonya katika sura ya 16 aliposema tusiwe kama yule mwanamke kichaa anayefuma kazi zake vizuri alafu akazikatakata mwisho wake. Na miongoni mwetu katika Waislamu wanaume na wanawake tunakuwa na ukosefu wa ufahamu kwamba kuna vipindi huwa tunafanya amali njema na nyingine huwa zina thamani ya hali ya juu, lakini baada ya kufanya amali njema hufuatisha na amali mbaya ambazo huwa zinaharibu zile njema tulizotanguliza kufanya. Sasa ikiwa unaenda mbele hatua 10 halafu unarudi nyuma hatua 15, huo ni mwendo wa mlevi. Maana akipiga hatua 2 mbele, 3 anarudi nyuma, akienda tena hatua 2 anarudi hatua 3. Kwa hiyo atakuwa kama anatembea hatua moja moja tu, anachelewa kufika, na wakati mwingine huzidiwa na nishai akaanguka njiani, akalala hapo usiku kucha porini, mwituni, hali ya kuwa ana nyumba yake vyema ya kukaa. Kwa hiyo maneno haya ya Mtume yana hikma kubwa. Tunapojitambua kuwa sisi ni waumini, lazima tuendane na lengo la ile imani, tuwe tuna uwezo mkubwa wa kupanga na kuchagua. Tukiwa na uwezo wa kupanga na kuchagua, tutaratibu vizuri yale yenye faida, na tukiyafanya tutayafanya kwa namna iliyokuwa bora zaidi, ambayo siku ya kupewa matokeo tutapata matokeo ya kutuwezesha kupata hilo daraja la kwanza. Huo ni utangulizi, na ninachotaka kuzungumza ni kwamba ndugu zetu hawa wa taasisi ya Together We Can wanafanya mambo mengi ya khairati, na lengo kuu la yanayofanywa katika mambo ya kheri ni kuiboresha jamii yetu. Na jamii ni watu wawili, mwanamme na mwanamke. Ukimwacha mwanamke nyuma, yani huwezi kupiga hata hatua mbili za mafanikio au maendeleo. Maendeleo yanatokana na ushirikiano wa mbea mbili hizi za kiumbe anaitwa binadamu, wanaume na wanawake. Na tunafahamu kwenye Qur'ani imezungumzwa hivyo kwenye aya nyingi tu. Innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was sadiqina was sadiqati was sabirina was sabirati wal khashi'ina wal khashi'ati wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati was saimina was saimati wal hafidhina furujahum wal hafidhati wadh dhakirina Allaha kathiran wadh dhakirati a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Hiyo ni aya nambari 35 kwenye sura ya 33. Katika lugha ya Kiarabu wakitajwa muslimun au mu'minun, wa wanakusudiwa wote, kike kiume. Lakini katika occasion maalum Allah alilazimika ataje huku na huku kwa sababu labda ya ufahamu mdogo wa viumbe wake, akataka kuwakinaisha na kuwatosheleza. Kama kuna watu ambao huwa wanadai haki zao, hata kwenye Uislamu walipatikana watu wakadai haki za wanawake, wakatetea maslahi yao. Kwa mfano ni mmoja katika wake zake Mtume, Mama Ummu Salama radhiallahu anha, amenukuliwa siku moja akamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, arrijalu yaghzuna wala naghzu, wanaume wanapambana kwenye vita, sisi hatupambani. Walirajuli mithlu hadhi al-unthayaini, na katika mirathi wanaume wamepewa fungu la wanawake wawili, yani anacholipwa mwanamke mwanamme anapewa mara mbili kwenye mirathi. Na imenukuliwa kuna mwingine katika masahaba alikwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama na akamwambia, ewe Mtume wa Allah, wanaume wanapigana jihadi na wanapata shahada, wanaume kwenye mirathi wanapata mara mbili ya mwanamke, wanaume kwenye ushahidi nafasi ya mwanamume mmoja wanalazimika wawepo wanawake wawili. Inamaanisha na kwenye amali ujira sisi tunapata nusu. Sijui mnanifahamu vizuri. Maana mentality ya hawa watu walihisi kama wanawake wamewekwa nyuma, kama wanawake ni nusu watu, wanafinyiwa baadhi ya haki, wakati na wao walikuwa wanapenda wapige hatua kubwa za maendeleo mbele, wapate yale ambayo wanayapata wanaume. Na kwa nadharia ya kibinadamu, uwezo wa kufanya hivyo wanayoyafanya wanaume na sisi tunao. Jawabu za maswali yote hayo nitafanya kwa muhtasari kwa kupitia aya mbili za Qur'ani.
Zipo kwenye sura tofauti. Aya moja ya kujibu maswali ya watu wa aina hii iko kwenye sura ya 4, Suratun Nisai. Inasema Allah amewaambia wanawake hao wenye kudai, wala tatamannau ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd lirijali nasibun mimma iktasabu walinisai nasibun mimma iktasabna wasalu llaha min fadli ila akhiri alaya. Musiwe na tabia ya kutamani vitu ambavyo Allah kavizidisha kwa wengine na akawapunguzia wengine. Allah ni mjuzi na ana hikma, anajua kila kitu kukiweka mahala pake, na amejua kuzingatia maslahi ya kila mmoja wenu. Mambo mengine msiingilie kati, ridhikeni na alivyogawa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wewe umewekwa mwanamke, unatamani upewe majukumu aliyopewa wanaume, lakini mwanamme naye hapaswi kuyatamani ambayo kapewa mwanamke, kwa sababu aliyefanya tofauti hii ana elimu na ana hikma. Ni agizo la kutaka watu waheshimu maamuzi ya Allah ambaye ni Mola wao mlezi, na watekeleze majukumu yao watakayowajibishiwa kwa mujibu wa nafasi zao. Aya nyingine iliyokuja kujibu maswali haya iko kwenye sura ya 3, Suratu Ali Imran, aya 195. Fastajaba lahum rabbuhum, Mola wao amewaitikia au amewajibu wale wenye kudai, madai yao yamezingatiwa. Hao wanaosema kwa nini sisi tumenyimwa hichi, tumefinyiwa hichi, kwa nini tusipewe hichi? Allah anasema kajibu maombi yao. Jawabu yake ni hii: anni la udhi'u amala amilin minkum min dhakarin au untha ba'dukum min ba'din, mimi sipotezi ujira wa tendo la mtendaji yoyote miongoni mwenu, awe mwanamme au mwanamke. Nyote kwenye utendaji mna majukumu sawa, nyote ni watahiniwa na nyote kazi zenu zitapigwa thamani, na kila mtendaji atalipwa kwa mujibu wa thamani ya kazi yake. Inawezekana mwanamke akafanya vizuri zaidi mara nyingi kuliko mwanamme au kuliko wanaume wengi, hadhi yake ikawa iko juu, akawashinda wanaume. Sote tupo hapa duniani kama watahiniwa na tumekalifishwa mambo mengi ya kiutendaji. Tunaangaliwa ubora wa kazi zetu pale tukitenda, na tutakachokuja kulipwa kitategemeana na uzuri wa kazi tuliyoitenda pale tulipoitenda. Ba'dukum min ba'din, muna majukumu sawa, munategemeana, sote ni ibadullahi kwa jina moja, ingawaje tuna jinsia tofauti. Falladhina hajaru wa ukhriju min diyarihim wa udhu fi sabili wa qatalu wa qutilu la ukaffiranna anhum sayiatihim wa la udkhilannahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar thawabun min indillah wallahu indahu husnu thawab. Wale watakaofanya hijra, maana suala la muulizaji, na inasemekana ni huyu huyu mama Ummu Salama alimuuliza mumewe ambaye ni mtume wa Mungu, kiongozi wa umma, ya Rasulallah, inni la asma'u Allah yadhkuru nisaa fil hijrati bi shay. Ewe mtume wa Allah, aya zikishuka zinawasifia wanaume tu, labda kwa sababu maneno yanakuja kwa dhamiri za kiume, jamu mudhakkar ndo inatumika.
Na kila wakisoma akina mama wanasema la, sisi tumetengwa mbali, hatuzingatiwi. Akamuuliza Mtume, mbona sijaona mahala popote Allah akawataja wanawake kwa kuwasifia katika masala ya hijra kwa chochote, angalau kutajwa? Wanatajwa muhajirin wanaume, wakati na sisi wanawake pia tuko tumefanya hijra. Wanasifiwa kwa haya wanaume, wakati mwingine na sisi wanawake tunafanya. Sasa anataka akisema Allah asaimun, yeye anafikiria hapa wametajwa wanaume, wakati na wanawake tunafunga pia. Akisema Allah alqaimun, atamaanisha kwamba wametajwa wanaume ndio wenye kusimama usiku, na wakati sisi wanawake pia tunafanya. Kwa hikma yake Allah ndo aya nyingine akachanganua akataja hivyo, walmu'minuna walmu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'd, wakatajwa wote, wanaume waumini na wanawake waumini, baadhi yao ni mawali wa wengine, kwenye majukumu wanategemeana. Kwa hiyo majukumu ya kuijenga jamii yanawahusu wanajamii wote, wanaume na wanawake. Kwa sababu hiyo ndo maana tukaitana hapa, tunahamasishana, lakini kubwa katika hamasa zinazohitajika hapa, tunaweza tukatenda wote, tukawa na nia ya kutekeleza majukumu, lakini udhaifu wetu uko katika kuyaharibu yale tunayoyatenda katika majukumu yetu, kama ambavyo pia Qur'ani inasema wayad'u al-insanu bisharri du'aahu bilkhairi wa kana al-insanu ajula, mwanadamu huwa anaomba shari kama anavyoomba kheri. Yani inawezekana una interest zako mwenyewe, kuna mambo unayatamani, ukang'ang'ania, ukasimama usiku, ukatoa sadaka kumwomba Allah, nipe hili, nipe hili, na kila ukiona linachelewa kujibiwa unang'ang'ania, mbona hujanipa, mbona unachelewa. Lakini Allah huwa hapelekeshwi na matamanio ya nafsi ya viumbe wake. Ukiomba kasikia, sio kwamba hajasikia, na ombi lako kalizingatia, si kama analidharau. Lakini kukujibu si lazima ajibu kama unavyotamani wewe. Sasa uking'ang'ania sana jambo linalochelewa, itakuwa kama unamfundisha kazi huyo Allah mwenyewe. Na hilo unalong'ang'ania upewe, yeye pengine kaona halina kheri na weye, lakini kakuratibia jengine zuri zaidi kuliko hilo. Wewe unataka ukiomba pesa upewe pesa tu, unazitaka leo, unatamani ujibiwe leo leo. Wakana linsanu ajula, mwanadamu anapapara. Kwa hiyo tunafundishana uslubu mzuri wa kutegemea kwa Allah na utaratibu unaofaa wa kufanya kwa ufanisi majukumu yetu ya kiibada, halafu tukawa na ile tabia ya kuihtasib kwa Allah kwenye tunayoyafanya, tukategemea kayafahamu, kayahifadhi na atatulipa. Na ili nitumie muda wangu vizuri, napaswa nende haraka haraka kidogo, kwa sababu saa zinasonga na tumeshachoka na hisi. Nipige mifano ambayo imo kwenye Qur'ani tukufu ya watu ambao huwa wanaharibu kazi nzuri walizozifanya kwa sababu ya kuendekeza matamanio ya nafsi zao. Inawezekana ukawa ni mtu una akili, halafu umesoma, una elimu na unajituma kufanya mambo ya kheri, lakini kadiri mtu akijiona yuko sawa na anafanya vizuri, kuna vinyemelea vinavyomuharibia amali yake, kama riaa, sumua, ujuba. Kama hakupata daktari wa kumpa tiba ya magonjwa haya, Mtu atafanya matendo mema mengi na atatumia muda mrefu kufanya mambo kama hayo, lakini kumbe mwisho wa siku yanakuja kuwa hayana thamani, kwa sababu yeye mwenyewe aliyetenda baada ya kuyatenda kayaharibu. Anakuja siku ya malipo, anaonyeshwa vivuli tu, sio vitu halisi. Kama ulifanya hili jambo vile inaonekanwa, lakini jambo hili halikuwa sahihi, ulikosea hapa. Inaonekana kama ulijituma sana kufanya jambo fulani, lakini baada ya ukaguzi inaonyesha jambo lako umeliharibu mwenyewe, halikukubalika. Huu ndo uhalisia ulivyo, na udhaifu wa kimaumbile ndo unatupelekea tupate matokeo mabaya kama hayo. Kwenye Qur'ani mara nyingine Allah huwa anaongea kwa lugha ya mifano, na mfano kabla sijenda kwenye mifano ya Qur'ani, pamezungumzwa mada hapa na Sheikh Qahtani, vipi mwanamke anavyojidhuru mwenyewe, mwenyewe anajidhuru. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi, mmoja wenu hahesabiwi kuwa ni mu'min mpaka awe na tabia njema ya kumpendelea nduguye yale ambayo yeye mwenyewe anayapenda. Kama wewe unapenda amani, upende amani na kwa wengine pia. Kama unapenda utulivu wa nafsi, uwapendelee na wenzio, hilo jambo ni zuri. Kama utapenda maisha mazuri, basi usiwe hasidi wa kuwahusudi wenye maisha mazuri, wapendelee na wenzako maisha mazuri. Ndo Uislamu unavyotaka. Lakini wewe kama Allah kakukirimu alichokukirimu, ukimuona mtu chini yako anapanda juu kujia uliko, unamuharibia, sitaki nifanane naye. Unaswali sana, unafunga sana, Maka umekwenda, unatoa sadaka, lakini unafanya hasadi kwa watu ambao hawajakuudhi chochote. Unachukia neema ya Allah aliyomneemesha mwingine. Na umepigwa mfano hapa, wewe uko kwenye ndoa, unapendana na mumeo, mwenzako alikuwa kwenye ndoa kafiwa na mumewe na ana watoto tegemezi mayatima, unasema na akae vile vile ndo anavyostahiki. Sasa ndo imani gani? Hupendi yeye apate stara. Mifano iko kama hivyo. Sasa tunaposoma tarikhi ya Uislamu tunakuta Allah anapoteua mtume hufanya hivyo kwa sababu dini iliyosimamiwa na mtume aliyepita kabla ya huyu ishaharibiwa. Kapewa utume mtume wetu sallallahu alayhi wasallama wakati ambao katika ardhi hapana Muislamu hata mmoja. Dini sahihi ilishaharibiwa zamani, vitabu vilivyoteremshwa vilishapotoshwa. Akaletwa mtume huyu kuja kuwarejesha watu kwenye haki, na akaambiwa tumekupa kitabu katika sura ya 14, kitabu anzalnahu ilaika litukhrija nnasa min adh-dhulumati ila nuri biidhni rabbihim ila siratil azizil hamid. Kitabu hiki tumekuteremshia Muhammad, tumia mwongozo wa kitabu hiki uwatoe watu kwenye viza, uwaelekeze kwenye nuru kwa idhini ya muumba wao, Mola wao mlezi. Watoe kwenye viza, uwaelekeze kwenye njia ya Mola mwenye nguvu, mshindi anayehimidiwa.
Sasa kaja Mtume Muislamu peke yake, kaja na dira na sera na muongozo wa kutekeleza jukumu alilopewa, awatoe watu kwenye hasara, awapeleke kwenye tijara. Tunafahamu historia, sitaki niende sana kwa sababu ya muda. Alikuwa kabla ya kupewa utume ana tabia ya kujitenga na jamii yake mbaya, jamii ambayo alikuwa hayapendi wanayoyafanya, lakini pia alikuwa hana minzi, ninaanzaje kurekebisha matatizo yaliyopo kwenye jamii yangu. Alikuwa hujitenga kwenye Gharu Hira na mkewe pekee Mama Khadija, ambaye ni chaguo kachaguliwa na Allah. Mtume ameoa akiwa na umri wa miaka 25 na mwanamke aliyemuoa ana umri wa miaka 40. Mtume wetu alikuwa masikini, lakini kapewa mke tajiri, successful businesswoman Maka pale. Mama huyu na yeye alifiwa na mumewe ambaye alizaa naye watoto, lakini mwenyewe alipoona tabia nzuri ya kijana huyu ambaye pia alishamwajiri kwenye biashara zake, akavutiwa naye akasema, la, natamani huyu angekuwa mume wangu, huyu ndo mume anayenifaa. Wakati huu Mama Khadija alishajiwa na watu wengi kutaka kumuoa, lakini alijua hawantaki mimi kama mimi Khadija, wanataka changu nilicho nacho. Na jamii ya watu wa Maka kabla ya Uislamu ilikuwa very corruptive, akili zao ziko kwenye mali. Akifa mwenye mali kwenye jamii yao, sharia walizojiwekea, mtoto harithi, mwanamke harithi. Mwanamke mwenyewe anakuwa ni bidhaa ya kurithiwa miongoni mwa mali za marehemu. Sasa na kwa sababu ya busara zake na weledi wake, na Mama Khadija alikuwa ni miongoni mwa wachache ambao walisoma kwenye jamii ya watu wanaoitwa Ummiyun. Mama Khadija alikuwa ni msomi, mfanya biashara, ana uwezo kimaisha. Akaona sifa na vigezo vya mwanamme wa kuwa mume wangu huyu anazo, lakini nitampataje? Atakubali vipi wakati mimi nina umri huu na yeye yuko vile? Kaongea maneno yake haya wakati kuna shoga yake anaitwa Nafisa. Akaamua Mama Nafisa kufanya udalali au ushenga. Akasema tatizo ndo hilo tu, ndo hilo, mimi mtu mzima, jamaa zake wazee wake watanikubali vipi? Ye mwenyewe atanikubali vipi? Lakini napenda mtu kama huyu awe mume wangu. Nafisa akaingia kazini, akafanya ushenga, akaenda huku na kuleta majibu huku, mpaka akawaunganisha na ndoa ikatimia. Mtume akamuoa Mama Khadija kwa ridhaa yake mwenyewe, na akalipeleka suala hili Mtume kwa wazee wake, kalipeleka kwa ami yake Abu Talib, akaliridhia, akamuoa huyu mama, na Allah akambarikia, wakaishi vizuri kwa mapenzi, na akazaa naye watoto. Na katika umri wote alioishi naye huyu mama hakumuolea mke mwingine. Na ndio maana kama mna kumbukumbu vizuri, palizungumzwa kisa chake kwa ufupi hapa. Mama Khadija alikuwa yuko mdomoni kwa Mtume, na Mtume hata kama anachinja wanyama kwa ajili ya kutoa sadaka, anawaambia vijana wake wa kazi, chukueni fungu hili wapelekeeni shoga zake Khadija. Mpaka kwa masala ya wivu, Mama Aisha siku moja akafoka, Khadija, Khadija, kila saa unamtaja Khadija. Khadija wa nini kesha kufa? Khadija alikuwa mzee, Khadija alikuwa. Mtume akakasirika, ambia ila hapo sitaki nikusikie tena, wewe na Khadija wapi na wapi? Khadija kanipa vyake wakati watu waliponinyima. Khadija kaniunga mimi wakati watu waliponikata. Khadija kanifariji wakati watu waliponiudhi. Akahesabu sifa za Khadija mpaka Mama Aisha kanyamaza kimya. Lakini si hilo tu, Siku alipofikisha huo umri wa miaka 40 na kishazaa watoto, ni mtume sasa. Mahala pa kwanza kupeleka taarifa ya tukio lililomkuta kule Gharu Hira, kaja nalo nyumbani kwake kwa mkewe. Maudhui ya kongamano hili, kufanikiwa kwa Uislamu ni mwanamke. Ni kweli tunaposoma kwa wale wasomaji wa Maulidi kuna abiati wanasema, wa awwalu man amana bihi minar rijali Abu Bakr, wa minas sibyani Ali, wa minan nisai Khadija. Lakini hiyo statement hebu igeuze in reverse order. Mtu wa kwanza kumwamini mtume ni Khadija, mkewe, ndo aliyemsimulia yaliyomkuta huko alikotokea. Kaja nyumbani anasema dathirini dathirini, au zamilini zamilini. Mama Khadija ndo alikuwa kila kitu kwa mtume, anayempatia utulivu nyumbani, anampa ushirikiano kwa yanayohitaji gharama ya mali. Mama Khadija anatoa mali yake kwa ajili ya Allah, kamsapoti kwa hali na mali mpaka maisha yake yakafikia ukomo. Mama Khadija akatangulia kufa kabla ya mtume. Kwa hiyo mafanikio tunayojivunia sisi, mwanamke ndo alikuwa nyuma ya mafanikio haya. Akipambana na maudhi nje, akifika nyumbani yanakoma yale maudhi, anapata utulivu, ushauri, maelekezo na mambo mengine. Mama yetu Allah amzidishie kila la kheri aliko. Lakini si hilo tu, baada ya kuzungumza habari ya wahi, Mama Khadija alikuwa ni mtu wa kwanza kumuuliza Mtume, mimi sasa jukumu langu ni nini kwenye hii kadhia? Kwanza Mtume alikuwa na wasiwasi kasibiwa na maradhi au mapepo wabaya. Mama Khadija akaambia, hili huwezi kupatwa na jambo hili, wewe ni mtu wa kheri sana na Allah hawezi kukudhalilisha kwa vitu kama hivyo. Lakini akaambia, huyu uliyemuona aliyekujia yukoje? Akampa wasifu wake. Mama Khadija akafanya test, hebu angalia sasa hivi. Sasa hivi simuoni, sasa hivi anakuja. Alipojiridhisha kwa zile test alizofanya, akaambia huyo ni kiumbe wa kheri, ndiye aliyekuwa anawashukia mitume waliopita, bila shaka na wewe ni mtume. Kwa hiyo tuliza nafsi yako, hakuna baya lililokupata, wewe ni mtu mwema, Allah amekuchagua. Mwanamke huyo aloleta utulivu kwa mtume kwenye hatua ngumu alizopitia. La pili akamuuliza, mimi jukumu langu nini? Mtume akaambia, jukumu lako ni kama langu, yale niliyoamrishwa mimi kufanya unisaidie. Kwa hiyo mtume ni daiyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira, na mkewe awe daia kwa ajili ya Allah. Kazi imeanza. Mtume alipoambiwa atoke akalinganie, qum faandhir, mtume anatoka kwa kumfata mtu mmoja mmoja anayemjua. Hakuanza kufanya mikutano ya hadhara, ila humfata mtu mmoja mmoja. Wengine wanamkubalia wanakuwa pamoja naye, wengine wanamkatalia. Mtume alikuwa huongea na wanaume tu, lakini huku upande wa pili Mama Khadija ndo alikuwa anaongea na wanawake, mashoga zake anaowajua. Kwa taarifa yenu, kazi aliyoifanya Mama Khadija binti Khuwailid ilikuwa na matunda chanya kama wanavyosema watu na Kiswahili cha sasa, mpaka mke wa Umar ibn al-Khattab, mwamba ambaye alichelewa kuingia kwenye Uislamu, mkewe na watoto wake wakubwa wenye kujielewa waliingia kwenye Uislamu mapema sana kwa dawa ya Mama Khadija. Inasemekana Umar kasilimu mwaka wa 5, tena kasilimu katoka kwenye Daru Nadwa, anakusudia kwenda kumuua Mtume. Alipofika huko akayakuta ya kuyakuta, mwenyewe akasilimu, akasema huyu atakuwa ni mtume kweli. Alipokwenda kusilimu kwenye Darul Arqam, karudi nyumbani, Umar anaiambia familia yake, kamwambia mkewe, Nikusanyie watoto wote walete hapa niwafundishe Uislamu, mimi nishasilimu. Na Omar ikaingia nyumbani kwake kwa gia ya kuanza kuvunja miungu ya masanamu. Kuna visanamu vidogo vidogo mbali na yale makubwa yaliyoko Kaaba. Kila mtu nyumbani mwake ana viungu vidogo vidogo. Kaingia kasawijika Omar, anavunja visanamu na anakanyaga kwa viatu. Mkewe akajifanya kama inamuuma ile. Akamuuliza, ya Ibn al-Khattab, ma tasnau bil aliha? Ibn al-Khattab, miungu unaifanyaje sasa? Omar akaambia, nisikusikie kuanzia leo kuita miungu hii. Mimi nimeshasilimu, tena njoo hapa na wanangu wote niwafahamishe Uislamu. Yule mama alipojiridhisha yuko serious, Omar kasilimu, akaambia hilo Mwenyezi Mungu keshakusaidia, sisi tumesilimu mapema. Nimesilimu mie na fulani na fulani na dada yako Fatima, na huko kwa Fatima binti al-Khattab ndo alikwenda kuanza mkwara huko. Tumesilimu zamani, lakini tulijitahidi kuficha Uislamu wetu kwa sababu ya kukuogopa wewe, ni mtu mtata sana hapa mjini. Hikma za wanawake wa mwanzo wakati huo. Jengine na kwenda haraka haraka, shahidi wa mwanzo kuuawa kwa ajili ya dini katika wafuasi wa Mtume Muhammad ni mwanamke. Ni mwanamke ambaye ni mamake Ammar ibn Yasir, katika familia ya Yasir. Kauawa kifo kibaya hadharani kwa sababu tu wanaambiwa achana na dini ya Muhammad, fata dini yetu. Ukufanya hivyo tutakufanyia kitu kibaya. Hakutaka kuachana na dini ya Muhammad, akauawa kifo kibaya hadharani, mwanamke. Kwa hiyo ushirikiano wa wanaume na wanawake ndio unaosababisha mambo ya kijamii yawe na umakini na taathira yake iwe ina athari, mambo yao yatakuwa yanaenda mbele. Ushirikiano wa wanaume na wanawake ambao wana dira, wana sera, wana mwelekeo ndio unaowasaidia kufanikiwa kwenye mambo yao yote ya kijamii. Labda nifanye summary, nimalizie mada yangu, dakika nilizopewa zimeisha. Nimalizie mada yangu kwa kutoa mfano mwingine wa wanawake, kwamba wanawake wana taathira kubwa kwenye jamii. Mfano huu pia nitautoa kwenye Qur'ani, kwenye aya za mwisho tatu za Suratu Tahrim. Allah amesema kwa lugha ya mifano vile vile, Daraballahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lutin. Allah amepiga mfano wa watu waliokufuru sana. Maana nyingine, makafiri wa kupigiwa mfano katika dunia hii, imra'ata Nuhin wa imra'ata Lutin, ni mke wa Nuhu na mke wa Lut. Nuhu huyu mtume ni katika wale viongozi wa mitume, anaitwa Sheikhul Anbiya, Abul Bashari Thani. Nabii Nuh ni katika ulul azmi minar rusuli. Mkewe kapigiwa mfano mbaya wa makafiri. Ni mifano ya Waislamu sisi kwenye zama zetu. Waislamu tunafanya ibada, lakini tunaingia kwenye mifano mibaya. Kama nilivyotangulia kusema, tunafanya vizuri, alafu vizuri vyetu tunaviharibu wenyewe. Hawa wanawake imraata Nuhin wa imraata Lutin hawakusifiwa kwa mambo ya kuwahini waume zao kwenye mambo ya kijinsia kutoka nje ya ndoa. Wamewafanyia waume zao khiana kwenye imani. Ni tofauti na Mama Khadija aliyeshirikiana na mume wake kwenye imani na dawa. Hawa walikuwa hawashirikiani vizuri na waume zao ambao ni mitume wa Mungu. Nabii Nuhu kapambana na ushirikina na washirikina, yamemkuta ya kumkuta, lakini hakupata support nyumbani kwake kwa mke wake. Na kama Nabii Nuhu alikuwa na mke huyo huyo mmoja, Anakwenda peponi peke yake, hana mke, maana mkewe anaenda motoni. Munisikilize kwa umakini, ndo tunatibiana hivi. Kama Nuhu mke wake ndo huyu huyu mmoja, kamkosa, haendi peponi mkewe, anakuwa ni mtu wa motoni, kwa sababu hakushirikiana na mume wake kwenye mambo, majukumu aliyopewa. Kwa hiyo wamepigiwa mfano makafiri wa kupigiwa mfano mke wa Nuhu na mke wa Lut. Kanata tahta abdaini min ibadina salihaini, walikuwa hawa wako chini ya uongozi, usimamizi wa waja wetu wawili miongoni mwa waja wetu wema. Fakhanatahuma, lakini wamewafanyia khiana waume zao, hawakuwapa ushirikiano. Nabii Lut alikuja kupambana na makosa mengi ya watu wake, awatoe kwenye viza, awalete kwenye nuru. Kosa kiongozi, kosa kubwa zaidi ni la wanaume kuingiliana wenyewe kwa wenyewe. Matamanio yao yalikuwa ni mapenzi ya jinsia moja. Kapambana nalo bila mafanikio, mpaka siku unakuja kuangamizwa umma wake. Wale malaika waangamizaji wamefikia nyumbani kwa Nabii Lut. Mkewe Nabii Lut ndo katoka kinyemela mlango wa nyuma, kapeleka taarifa vijiweni huko kwa masela. Oya washikaji, nyumbani kuna watoto wazuri sijapata kuona, leo mtafaidi. Ina maana bibi anayashabikia yale mambo ya mjini, mambo ambayo mume wake ndo anapambana nayo. Yeye yuko na wale maadui wa mumewe, ndo khiana aliyokuwa nayo. Na sisi ndo tuko hivyo, nasema liingialo mjini si haramu. Kila yanayoingizwa mjini sisi ndo tunakuwa werevu zaidi wa kuyapokea, wakati tulipaswa tuyadhibiti. Wamepigiwa mfano mbaya wake wa mitume, seuze sisi tena pangu pakavu tia mchuzi. Falam yughniya anhuma min Allahi shay'a, kule kuwa kwao wake wa mitume mbele ya Allah haikuwasaidia chochote. Waqila dkhula nara ma'a dakhilin, hatimaye wameambiwa nyinyi ingieni motoni pamoja na wenye kuingia motoni. Mke wa mtume, first lady, ana misbehave, anakuwa against na mume wake. Allah hakupenda hiyo. Na mkipenda kapitieni Suratul Ahzab, walivyogombwa wake wa mtume, walivyokuwa wanamfanyia fujo, wakaambiwa ya nisaa nabii lastunna ka ahadi minan nisai in ittaqaitunna, mpaka mwisho wa aya. Mpaka kushuka aya ndo wakashtuka wakajirekebisha. Aya nyingi zimekuja kuwagomba udhaifu wa kike. Kwenye mambo mengine wanafanya vizuri, lakini kuna mwahala tu wanaharibu. Ila hawa walipogombwa walikatazika. Wale waliopigiwa mfano wa ukafiri hawakuwa wakafahamu aya zinazosomwa majumbani mwao. Hawa wa mtume walizielewa aya wakajirekebisha. Aya kama hizi zinatakiwa ziwe ni mafunzo na dira kwetu sisi, zituelekeze kwenye njia ya sawa. Wadaraba Allahu mathalan lilladhina amanu, the opposite is the case, kinyume nyume kabisa. Na Allah amepiga mfano wa watu wenye imani. Kwa lugha safi, waumini wa kupigiwa mfano, imraata Firaun, ni mke wa Firaun. Tizama, mke wa mtume anapigiwa mfano mbaya. Mke wa mtu aliyejiita mimi ndo Mungu wenu mkuu, ana rabbukumul a'la. Mke wa mtu aliyesema ya ayuhal malau, ndugu waheshimiwa, ma alimtu lakum min ilahin ghairi, mie sielewi nyinyi kama kuna Mungu mwingine juu yenu zaidi yangu. Ina maana Kiburi chake kilikuwa kikubwa, akisema ya ayuhal malau, anaongea na watendaji wakubwa kwenye serikali yake, ndugu waheshimiwa. Yani waheshimiwa kwake pia ni waja wake, na yeye ndo Mungu amwabudie. Chini ya mtu kama huyu katoka muumini wa kupigiwa mfano. Imraata Firaun, mke wa Firaun, ni mwanamke, lakini angalia jukumu lake, performance yake, mpaka akapata sifa hiyo, mazingira aliyoishi, mtu aliyekuwa naye, mpaka Allah akamsifia. Nini alifanya? Idh qalat rabbi ibni li indaka baitan fil janna, alifikia mahala akasema, Mola wangu nijengee mbele yako, nijengee jirani yako huko nyumba peponi. Kaomba ujirani kabla ya alichotaka kukiomba, katanguliza indaka kabla hajasema baitan fil janna. Wanajini min firauna wa amalihi wanajini min alqaumi dhalimin, niokoe na Firauni na matendo yake anayoyafanya, na uniokoe na hao watu wake madhalimu. Kwa hiyo mtu aliye chini ya mtu mbaya kapigiwa mfano wa imani, alikuwa yuko fahamu kwenye alichokiamini. Waliokuwa wako chini ya watu wema wakapigiwa mfano mbaya, kwa sababu walikuwa hawaendani na waume zao, walikuwa ni vikwazo vya juhudi za waume zao. Na mfano wa mwisho wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha, ni Maryam mtoto wa kike wa Imrani ambaye aliyosingiziwa si kweli. Wamemsingizia watu kama Mayahudi kwamba huyu ni mzinifu na kapata mtoto wa nje ya ndoa, kazaa ujari. Kwa hiyo Mayahudi hawamtambui Nabii Isa kuwa ni mtume na hawatambui utukufu wa mama yake. Lakini Allah akamtakasa, na kwa sababu ya yale anayosingiziwa ndio mwanamke pekee kwenye Qur'ani aliyetajwa kwa jina lake. Allah wanawake kawaheshimu, kawahifadhi, ila huyu kamtaja kwa sababu na hikma maalum. Maryam ni mwanamke mmoja peke yake aliyetajwa kwenye Qur'ani, allati ahsanat farjaha. Huyu si kweli kuwa alifanya machafu, aliuhifadhi utupu wake, hakuutumiapo kinyume na utaratibu hata siku moja. Fanafakhna fihi min ruhina, tulipulizia kwenye mwili wa mwanamke huyu roho inayotokana na sisi, akapata ujauzito kwa uwezo wetu. Wasaddaqat bikalimati rabbiha wa kutubihi, mwanamke huyu alikuwa anayatekeleza maagizo ya Mola wake yaliyo kwenye kitabu na vitabu vingine. Saddaqat ni maana inatokana na neno at-tasdiq, ambaye tasdiq maana yake ni practicing. Anasoma vitabu vya Allah na anayafanyia kazi maagizo ya vitabuni. Sie tukipenda tunasoma mwaka mara moja, au pakitokea msiba ndo tunapewa juzuu za hitima, wala hatuzingatii tunachokisoma. Huyu alikuwa ni msomaji wa kitabu cha Allah, anakifahamu na anayafanyia kazi maagizo yaliyomo ndani yake. Wakanat min alqanitin, hiyo ya mwisho chukua. Maryam ameambiwa kanat min alqanitina, imekuja kwa jamu mudhakkar mwisho. Kama kuna wanaume walioperform vizuri, Maryam yuko kwenye orodha ya watu hao. Ni mtu wa kheri, kafanya vizuri. Mifano na visa niliyotoa ni wanawake, na mchango wao kwenye jamii walizoishi ulikuwa ni mkubwa, na ndiyo sababu ya kupatikanwa mafanikio kwa wale waliokuwa wema. Lakini sababu ya kutokupatikana mafanikio upande wa dini ni kwa sababu ya wanawake pia ambao ni wabaya, walikuwa na bad behavior, mpaka Allah akaamua kuwapigia mfano kwenye jamii walizoishi. Na sisi tujipime kama katika jamii zetu hakuna watu kama hao. Finally ni kwamba jamii hujengwa na vile vile jamii hubomolewa. Inawezekana tupo sisi Afrika Mashariki hapa, lakini watu wako Tel Aviv, wako New York, wako pengineko Bonn huko, wanapanga kuhusu sisi.
East Africa tatizo, Uislamu unakuja juu, tutaudhibiti vipi? Watu wasomi wenye akili zao za kidunia wanakaa wanapanga kuhusu sisi, watatuharibu namna gani? How can they destroy us? Wanajadili. Lakini cha ajabu kile wanachokipanga wanatutumia sisi wenyewe kukitekeleza. Hatuko makini na masala ya nje ya kigeni. Tuwafanyie hivi hivi hivi, hawa baada ya muda miaka 5 watakuwa hawapo. Kuna vizee tu vichache ving'ang'anizi, tukiviondoa hivi kizazi chao kitakuwa kimekwisha, kitatufuata sisi. Waliopigiwa mfano wa imani walikuwa na ushirikiano na wale wasimamizi wa kheri, na waliopigiwa mfano wa ukafiri walikuwa na ushirikiano na wale makafiri waharibifu. Kwa hiyo tumeitana hapa tuwe na azma ya dhati, na ikitoka mikakati ya kwamba nini tufanye, tuwe wepesi kuichukua na kuifanyia kazi. Tuangalie maslahi mapana zaidi ya mafanikio yetu ya akhera, sio vikwazo vya kidunia. Inawezekana unashika jambo la dini, lakini likawa ni tatizo litakuharibia dunia yako sehemu fulani. Stahamili dunia yako iharibike, dini iende mbele. Huo utakuwa kwako wewe ni mtihani tu, Allah anakutahini. Usije ukakubali kufeli kwenye mitihani midogo midogo kama hiyo, na iharibike dunia yako. Lakini Allah amekupima tu, inawezekana ikaharibika kwa jambo moja la dini, Allah akakufidia kwa upande mwingine, akijiridhisha ulikuwa uko sawa. Kwa hiyo hilo ndo lengo na madhumuni ya kukusanyika hapa. Ningependa niishie hapa, naachia mic. Natumai nimefahamika vizuri. Wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.